Ivy alipofika Kenya walikuwa na Collo kwa kamera guys. We tuliwa watch different occasions, so many times different occasions wakiwa pamoja. Unasikia? Wakituangana, wakitudanganya ati walijuana kitambo. Hakuna kitambo walijuana, walijuliana hapa kwa mtandao. Unasikiza? But Collo is my G. Collo is my guy. I like Collo because he's a very Mrs. Son of the Fate. You're pissing me off with your roses. Mimi sijakufa. Nitumie handout moja na hizo roses zako ziishe at once. So, this is what happened, guys. Are you guys listening? Ochot.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. You know I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to like and leave a comment in the comment section.
Kola nakula mkate na supu. Nani ameletea Collo na supu? No, almost 1 hour. Nani ameletea Collo mkusupu?
Tutoke nje tena.
Tunatokea wapi mama? Tunatokea wapi?
Sasa atatoka kesho mama. Atatoka kesho.
Unajua wewe Moshi na kuogopa.
Kwa nini? Atakuanika Jacaranda.
Haki ya Mungu jaribu. Sikia. Wewe, jaribu useme tunalipwa peanuts.
Sasa mna pepete jiko.
Omosh atakuanika Jacaranda ofisa.
Mimi nilikuwa hapo wakitongozana. Nilikuwa
Ulikuwa hapo wakitongozana
Mimi nimeletewa kesi.
Lakini ona ofisa.
Na niko na evidence kwa nini nimemshika. Mimi nimekutumia pesa Omosh, si ndio?
Lakini ofisa, wacha nikuulize.
Nikikupea historia hata utacheka.
Siko online, siko niki walai. Naongea na mtu.
Tumekaa kwa marriage for 6 good years. Alafu wakati alikuwa anataka kuhanya ndio alipiwa expenses, akaambiwa online. Unaona? Chukua huyu mtoto nende nikupangishie nyumba Soweto. Akaenda kapakia panga nyumba Soweto ya huyu msichana na mtoto.
Na bibi yake ni mdogo.
Mrembo na ni mdogo.
Mdogo guys.
Network bado iko na shida, tununue bundle nyingine.
Sio network, ni huyu mwenye amekupigia.
Tumeambiwa inaingizwa. Sio network. Sasa the woman is very very pretty. Fire warrior. Tuko kwa police station tumejipata ma TikTokers wote. Sasa hi babes, I love you Fire Warrior. Sasa Collins alikuwa ameoa bibi mrembo for 6 good years with a very beautiful son. Bibi yake amekuja sasa kwangu hata hapa polisi. Mimi ndio nimeambia tukuje hapa. Wakati alikuwa ameoa huyu dem, ndio leo ana confess anasema mtoto alikuwa akijaribu kushika Collo, Collo anamwambia, "Toa mtoto hapa, watu watajua nimeoa.
Basically, like kicking the ball off the top of the goalpost and
Toa mtoto hapa, watu watajua nimeoa."
header and then again. I think the crazy thing is like this may have happened. I don't know. It's real legend. I don't really watch soccer, but it's not that amazing. It's like if you gave like
Toa mtoto hapa, watu watajua nimeoa. Na
100,000 subscribers was Smosh. The first channel to reach 10,000 to reach 100,000 was also Smosh.
na
To reach 1 million was Fred. Rest in peace to Fred. He's not dead. He just doesn't make bread content anymore. The first to reach 10 million subscribers was also Smosh.
Mkiona nimeweka Juma, polisi wamesema wanataka kunishika, muniweke nikiwekwa mu provide for my baby. Muite bibi yake. Sasa wanaume wenye wanategemea wanaume, ulipona mtoto ni baba si poa sana. Ni vile ukoloni jirani yangu nimekuja kumtoa police station, nikakutana wakina Evans, wakina Don, wakina Gray.
Subscribers. The shortest live
Tumepatana kwa same police station sisi wote. So Collo akapatana na udemu Amerika, akaambia bibi yake naenda kukupangia nyumba Soweto. Akatupa bibi na mtoto. The lady is very beautiful. Sasa mama ndio leo anaambia kina Evans ati ni mtoto alikuwa akishika ring light, Collo anamwambia toka hapa, watu watajua nimezaa, toka hapa, toa mtoto hapa. Mama ameniambia amepitia shida. Kuna siku alisahau chaja kwa nyumba, kuja akapata Collo anatomba. Dem akatoka nje akauliza bibi, who are you and what do you want here? Collo akafanya akasema, ah, mimi simjui. Imagine aliruka bibi yake. Ivy akakuja Kenya. Collo ako na wine. Pekele pekele menganga Nani aliona wakidance pamoja na demu? Ona, Collo alikuwa na wine. Akitipa kipunga na nikishikwa munitoe. Guys, nani hakuona video ya Collo akituflexia na demu yake? Kumbe demu ndio provider. Amenunua kitanda. Ndio kwa maana tulikuwa tunaishi na yeye kwa one bedroom. Collo ameenda kwa two bedroom. Pap, kitanda mpya, kiti mpya, kila kitu mpya. Dem ameleta shida juu Collo amesema what he ordered is what he got. Ati hivi akisha kunywa pombe ni tombe, ni tombe. Kwani Collo hajui tukisha kunywa tunatakanga kutombana? Mimi siko live, mimi napiga story. Wewe nisike tu ofisa, mimi siko live uzuri. Mimi napiga story na kazini yangu. Come and see if I'm online. That is what I want you to see if I'm online.
Kuna evidence. Sasa unajua hizo evidence.
Ombe tu Ivy msamaha, Ivy atakusamehe.
Lakini auntie, wewe ulisikia hiyo live ya Collo vile aliongea vibaya?
I think atakuwa tu frustrated leo kama atalala leo
Ndi
Eh, eh,
ama kama ametoka ama kama anataka kutoka saizi wataitisha kapesa fulani at least ka 30, ka 20, 30, 40, si ndio?
eh, eh,
Cash atoke aende. Yeah.
watu toka weekend
yeah,
Eh, mbona una do?
eh.
Lakini
Jana sasa akitaka kutoka pia toka.
ngoja niulize, si niliwacha akikuwa ameapologize wakasameheana.
Labda alinini?
Collo aliongea too much, yani aliongea zaidi ya
aliongea vibaya time. Hebu enda kwa FYP utafute Collo, aliongea vibaya sana juu ya dem.
sana. Alibody shame huyo dem na wameshakulana.
Alimbody shame vibaya sana
Yes.
Ati oh, uko na matako kubwa na miguu ndogo, sijui uko na umepaka mkorogo, sijui umefanya hey.
sana.
Ni kama mi nashuku watu wenye huyo dem venye alienda Kisumu, wale machali alikuwa nao club ni watu Collo anajua, ndio maana iliuma kumuona guy umetoka hapa, kumbe uko na watu wengi. Hiyo ndo kenye ilimuuma sana.
Baby shark du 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 du.
Baby Shark hata ni maajabu leo hujafika police station ama ndio kuamka mandogogyo.
Baby Shark ni nani? Baby Shark ni Kioi.
Baby Shark ndio ameamka huyu siku hizi amekuwa samaki anakunywa
Hey, au Zanzibari.
Mbona ana kimbelembele
Sijui nilisikia yuko Zanzibari.
kushinda ancestors wetu.
Eh? Baby Shark, salimia Waswahili wetu Zanzibari na huko.
Nitakutandika.
Hmm?
By the way, tumejua si polisi. Nani kwa hiyo ujifanya hii ni polisi. Mm?
Yo, sina mwonanga akikuja live akiwa kwa kaofisi fulani hapo kashedi shedi. Anafanyanga kazi gani? Unajua mimi hata sijui.
Bado kwa UG unakula kuma zile zenye ambazo ziko na ninio.
Matoke.
Nakwambia anakulishwa matoke na kachabari.
Zile kuma zenye ambazo zimevurugwa chabakali. Zimefanywa chabakali.
Eh, kachabari.
Eh? Si ukikuja Kenya utaanza kutudharau vile sisi zetu sio tamu. Nakwambia vinembe bigi bigi.
My brother is married to a Ugandan, let me tell you, Maina. Eh, waliza watoto wanne. Yani stairs.
Tuko hapa kwa sababu ya brother yako.
Umesikia stairs?
Hebu tupige stori zetu sisi.
Hmm? Hmm.
Yaani ni gym instructor na vile anajisikia. Eh? Eh? Wacha kule job yake nafanana na kina Peter. Unajua nani hapo anatoka kujifanya sana kama Peter vile. Huyu nani? Huyu Collo. Alikuwa na kimbele mbele sana. Wacha kimgusi kimrambe.
Shaki hata kimekula cha pili.
Alikuwa na kimbele mbele sana. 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 Wacha pambane na hali yake. Sahii wenzake huko Wajaluo wenzake wanamkunywa chai huko kwa nje. Ai ah ah.
No, political advice, my brother didn't tell me about it, but I huo dem ndio aliniambia when they are, wakiwa wadogo huwaga wanavurutwa vinembe.
And they are taught how to do different styles with a man. That's what she told me. It's not that my brother told me. Huo dem Uganda ndio aliniambiaga, my sister in law. So wacha kujijazia vitu zako hapa.
Nani? Lakini anti huyu Collo ako anakuwaga ako na madharau sana.
Yeah.
Mi naona tu apitie chenye ako na madharau sana na ujisikia anajiona sukari. Yani yeye ujiona, ai, acha tu apitie chenye anapitia. Ako na madharau sana huyu kijana kusema ukweli. Sana sana sana.
Atiana, Peter anasema Tiana connection. Ana connection akina vile anaongeanga big. Mi nilijua anaongeanga big but kuna siku sijui nimeamka late night nampata amepigisha mafala story nikashanga huu ndo mtu mwenye anafaa kwa ofisi kesho yake asubuhi. Nikajua tu ah, huu ni idler.
Nakwambia kwa hiyo kwanza kufuatilia njaro za Peter.
Kioi umfunze steps. Show him your ways oh, show him your ways.
Lakini yeye naye ana kimbelembele kibaya. Sasa angalia hapo yapambana na hali yake. Unaongeaje hivyo? Mtu amalizi. Unasemaje? Unaambiaje dem mwenye ulimanga ati kuma yake inanuka kitunguu?
Na ujue
Alishaikula alafu anaita ati iko na kitunguu, iko na kitunguu na ulikula. Si basi ungeongeza nyanya ukarange shenzi.
Maji.
Alafu na ile siku Cindy akikuwa amevuta bangi yake moja akaja akasema alilala na Collo. Si Collo alimwambia nitakushika, nitakushika wewe unijui. Mimi nimelala na wewe nitakushika. Acha kimrambe. Mimi niko tu happy. Ashikwe kabisa na bado.
Ama alicross na Cindy because there's no way Cindy anafanya rescue mission bure.
Unajua
Kwani aliongeshwa?
Tiffy, I was about to ask the same question. Nini?
Juu aliacha paka power bank. Nakumbuka Cindy akiwa bedroom akionyesha ati nileta hiyo power bank ya Collo, ati ndio hii. Ati Collo alikuja kwangu akaacha power bank.
Maybe anasema tumsamehe.
Na hata uogopage kwenda kwa Cindy kubeba kunguni. Ya?
Ati?
Haogopage kwenda kwa Cindy kubeba kunguni.
Hey, a man can risk for anything.
Siwezi mimi.
Mwanaume anaweza take risk. Baby Shark, tukupatie connection na wewe ndio CPD wa TikTok. Ungekuwa huko saizi press briefing saizi umeweka kamera hapo.
Ati up Cindy yako wapi?
Nitatukana na Cindy leo, ngojeni.
Naona Kioi ofisi yako imechukuliwa na Cindy.
Acha ni gossip Peter kidogo, lakini Peter si uko mahali yako anasikia tu afly sasa. Ungekuta unajua sasa ashatoanisha watu wangapi hapa pesa akatoe Collo na apate cha juu.
Peter amepatiwa kinembe hajielewi. Unaona sasa ndo
Peter,
Mpaka yuko
ana recover.
mimi niko nafikiria yuko Kenya. Hey, niko nashangaa mbona Peter yuko missing in action? Eh? Kumbe tuko UG.
Peter, usiku kama Masai uuze mali yako yote. Juu wale madefu wa Waganda utapeana yote.
Na, ama Chicha, mbona Chicha aendi? Chicha mbona aendi kusaidia ama yuangoja kufanya katenreza?
We Chicha ako game, Chicha ako mboka.
Ama chali yako nani anti Truth Watchdog.
Eti Nyakwari naye amewekwa, eti Nyakwari amewekwa ndani.
Mbona hako huko?
Ah, si unajua amekuwa akinini polisi, tina nasema yeye ni mjinga, unamulikiaje polisi kamera na ni huyo dem ni Msomali na Wasomali wana makasiriko.
Wajua wale wasichana wana makusudi, wanataka hivyo juu hiyo ni kosa tu kidogo, ataambiwa chukua, ataambiwa peana pesa hapo utolewe. Hizo ndo wanataka, wanafanya kusudi wale. It's not allowed. Unachukua hiyo polisi picture.
Ufai kuchukua hata hiyo kamera, angeiweka hata kando na mfuko, aongele na mbali.
Na unaona, usijifanye mjaona Cindy na Nyakwar pamoja.
Eh, unasikia wali make up.
Walirudiana.
Vita ya TikTok usiweke kwa roho.
Picha ya TikTok by the way usiweke kwa roho huku.
Hata ukianalyze una analyze tu pole pole bila hasira.
Kabisa.
Utaachwa peke yako, watu huko wanacheka, wanakula nyama pamoja.
Collo mpaka anakunywa supu na nini, supu imekwa kwa paper bag zile zimekwa inatoka ile kanini kale ka plastic bag kale. We
Mi nasema Collo akae huko wiki ndo tujue kama anajibleach ama ni rangi yake.
Jamani.
Ukimwona hata shingo inakaa refu kwa hiyo kiti, nakwambia shingo imerefuka.
Taki time. Yaani huku TikTok kuwa mhandsome ni shinda. Sasa hey, Collo sasa ni hiyo urembo yake imemsumbua.
Shida yake ni mhandsome, ako na kiburi kiki. Ninajua wanawake wengi sana wanamtaka, lakini Collo ako na mdomo kama loudspeaker. Huyu ukimwambia baby usiseme, anashika microphone ile ya umati.
Jamani, mmeambua mtaa.
Let me address the nation.
We wacha haki ateseka teseke. Ameaddress udem siku mingi na machungu, ni kama ako na hasira. Kwani huu demu
Ati umesema bibi anampigia.
anampigia kumwambia nini?
Huyo dem nasikia amenini ameitia Collo makarao. Collo aliyekwa ndani.
Hey, Bigi kichwa imekuwa kubwa.
Eh? Collo aliyekwa ndani. Guys, hizo stories za unajua jima kwa na ujinga. Ni message ya Collo. No, Collo is a very, by the way, this guy is usually address me very respectful. Unaona kitu ameniambia, "Hello sir." Collo niita sir. Collo is the only person hapa ananitaga vizuri. "Hello sir. I have been arrested. Eish, eti she's claiming a refund." Nikamuuliza, "How much is she talking about?" She's not sure about the amount, around 150K.
We?
For Collo to remain in sir, it will not happen. We must condemn these acts, guys. Hebu ngoja kwanza, Collo shika simu. We must condemn these acts. Nyinyi wamama mnaambiaga hii story kila siku.
We, kamati ya side boys wako wapi?
Guys, ukipatiana anything that is given, anything that is given during a relationship, there is no refund to that.
Washikane waende wakatoe Collo. Sisi hatuna uwezo.
Ukipeana pesa umepewa mjulus, wewe urudishe times zenye ulikuwa unadinywa. Ngoja. Ngoja kwanza nipige shot. Ngoja nipige shot, guys. Ngojeni nipige shot. We must rescue Collo. Collo, shika simu. I'm coming for you. I'm coming for that woman. Huyu mwanamke ameshika Collo. Collo alini text but I was busy, nilikuwa nje na mtu ndio nimefika. I was taking care of some things.
User hi, mbona una makasiriko?
Kwangu home napata ameni text, guys. Alini text 10:16, I was out. Bro, pick up the call.
Ngoja. Huyu anasema 150K. Nyakwara anasema 250K. Kwani dem alispend pesa ngapi ya kufurnish?
Bigi naye ana thrive na hii story. Yaani hata tujui tuamini nani. Bora hata Peter tunajuaga anachukuaga anakula cha juu na akiendaga. Au wengine wote mimi siamini hata mmoja. Kila mtu hapa hata Nyakwara tu aweke ndani kitu.
Na as we speak, huyo Ivy ako wapi? Amerudi Amerika ama yuko Kisumu?
Eh, Ivy yuko hapa, amerudi.
Alirudi Amerika hivi. Na I think Tiffy walikasirikiana after huyu Ivy alienda kumiti Jaluo original. Yeah.
Sijue Jaluo something.
Jaluo original huyo. Hapo ndo vita ilianza. Na Wajaluo si wanakuliana mabibi hapa kwa TikTok.
Hebu nikuulize Tite, Mjaluo ni ule bado alikula nani? Alikula ule nani Sidi?
Yes.
Hapana.
No, no, it's not the same one.
Eh.
Jaluo original ni is a different one mwenye alikulanga nani mwenye unasema.
Huyo
Wako different.
Asili ni Grey, anaitwa Gray.
Ule alikula Sidi alikuwa anaitwa?
Don Gray, Don Gray.
Ah ah. Sasa si kuna Don Grebe.
Don Gray ndio alikwanga chali ya Cindy.
Wasili eh.
Hamjaacha nikawaambia best ya Don Gray anaitwa nani? Jaluo what?
Jaluo original.
Na bado alikula Sidi.
Original.
Eh.
But aliconfess kwa live yake akasema haezi lala na Cindy yeye.
Walikulana.
Alisema hata bure. Alisema aliambia Cindy hivi kwa uso. Eh.
We.
Eh, Cindy has suffered.
Alimwambia hawezi.
Eti mtu ana
Cindy has suffered. Oh, Cindy has suffered. Hmm?
lakini sinajua nani Jaluo original alikula Sidi because nani aliconfirm.
Alimwambia nilikuwa nimerekodi hapo kwa clip.
Don Gray aliconfirm yeye mwenyewe akasema alichungulia Sidi akitoka kwa nani?
Kwa Don Gray. Games ni chambo.
Alafu in the meantime, mtu mwenye Kinyanjui, si tuangalie kama game imeanza.
Game wako huko 200 wanapambana na tapi.
Yes, Uda.
Hawajaanza bado.
Donna alisema kabisa alikuwa anaheshimu ule best yake, lakini amekasirika because alikula. Sasa wale watu wa Hogla hao na vile wamejiachilia huku kwa streets. Guy. Anti, umeambiwa ukae big screen na usikii.
Kai, hiyo ni mbaya kama walikulana basi.
Anti, good eh. Walishakulana kitambo. So kama huyo nani ana nani ni kama anapenda kudadia mademu wa watu sana. Unaona pia alidadia demu wa nani wa Don Gray. Sasa ndio wa Collo pia ameenda kudadia. Ha? Kwani hajui kujitafutia?
Kai, kazi tunayo huku nakwambia kwa hii apps. Tuko na kazi.
Kwani wanaenda na merry go round? Ai, wetu nao. Kwani ni merry go round?
Cheza Wajaluo na
Ya, na hiyo ni mbaya haki.
Acha ni nyamaze. Hey, watu waogopi ugonjwa na umerry go round nayo.
wewe unasema watu kuogopa ugonjwa ama hii
Acha ni mute.
Ah, tuseme tu ukweli.
TikTok.
Mwenye amesema hapa Minji, it's true. No wonder Okedi is rampant in Luo because wanaenda round and round and round kwa kila mtu.
Dadi anapigia aje mtu ako sel ama yuko sel.
Utakosa kuishika.
Huwezi pigia mtu Kenya na ako ndani kama ameshikwa, unampigiaje na simu unachanga hapo kwa kaunta?
Big Daddy ni clout chaser. Sasa anataka watu wajae pale aje. Na kwani Mali Safi hajasikia hiyo story ya Shine nayo na vile anapenda kutoa watu jela.
We, mali safi yako mahali yako anakatika.
Ule atakuja kushine na hiyo story saa hii.
Ako mahali sijui ako kwa function. Atakuja baadaye sasa kuanza kuingililia kitu yenye hata ajui. Yeye alikuwa mahali ana dance.
Nilisikia mali safi hana, nilisikia hana gari. Angekuwa na gari yake ungekuta ameshafika. Ni fair hana.
Kwani alipeleka gari wapi? Thank you Anita. Alipeleka gari wapi?
Sijui gari yake ilifanyika. Sijui gari yake ilifanyika nini, but nilisikia hana gari yake tena.
We? Hey, Minji we na wewe uko updated. Eti pia Mali Safi alikula Sidi.
Mali safi alikulaga Cindy before Cindy akuwe Cindy.
Na Sidi na yeye afichangi. Mtu tu aliwahi kubali ni Kenyan sponsor peke yao, watu wengine wote Sidi akiwaambia si ulinikula huwa wanakataa.
Hiyo ni eti gari ilichukuliwa hakulipa loan. Haya.
Yeah.
Ai, ti na ule mtu mwenye ako na hizo biashara zote.
Na vile alikuwa anatuambia na vile alikuwa anaambia nani Masai wetu asimuadresi akikuwa Airbnb. Haya, Maringo kumbe ilifika. Hata mimi ni mchokozi natafuta na huu pitaki.
Eti saloni yake imekuwa portable. We na Baby Shark mbona ako hapa kwa mtandao na yeye pia vile anapenda kuzunguka kwa police station.
Babe, nani Pitasi yako Kenya.
Eh, Tula, let me tell you. Boscan hutuambia vitu kwa mafumbo. And then you me I always think the following day I'm like, okay, what did he mean by this? Alafu naanza kuzichambua mi mwenyewe.
Hebu
Baby
Sisi
Aite Boscan
nani
tuongee Boscan.
juzi aliongelea story ya gari.
Boscan huwa anatuambia kila kitu. Ni vile hiyo tuambia na mafumbo.
Boscan alisema story ya gari.
Sisi tuongee na ni Big Daddy.
Ulisikia Peter?
Alisema
Hebu zoomini Big Daddy tusikie.
Boscan.
Kinyanjui tupeleke huko. Eh, Boscan alisema.
Baongee.
Huyu ndio Ivy wa Collo. Huyu ndio Ivy wa Collo. Mnamjua? Mnamjua? Huyu ndio Ivy wa Collo. Ivy. Huyu ndio Ivy. So guys, mimi ndapatia tu brief story. Ndapatia brief story cause nimekuwa na Collo, I've been talking to him. Apparently hata saizi ndio story imeclick mind yangu. Huyo Ivy Huyo Ivy alikuwa anaishi huku US. Fine girl. She's very fine, yes. She's fine. Mazee ni mrembo. Hata ukimuona nani? Pikichi. Hata mimi nilimuona mazee nikasema damn. Na ako na nyash. Kwanza ngoja nionyeshe nyash. Ngoja nionyeshe nyash. Kwa picha yake na display nyash. Ngoja nionyeshe nyash. Ni karembo tu. You cannot, that one I cannot dispute. She's very pretty. Shida sasa wademu warembo, sije mlisemaje? Mwanamke mrembo akosi kasoro. Hapa ako na Oga Obinna. You see? That's Ivy. A very beautiful woman. Ako na nyashi, hiyo picha haijatoa nyashi vizuri. Kwa ile picha ya nyashi. Eh, ndio huyo. Naona vile amebeba. Kuna mzigo hapo. Moderators, huyu ni Pesa Wendo. Block huyu jamaa. Kuna kwaga na captions zingine za bloody fool. What's wrong with you, my man? Why are you crying? Why are you so mad? You good? You wanna put this on? Okay. Good, good, good. Okay, go put your sandals, then we go get some pizza. You want pizza? Or you want me to lock this one for you? Na leo naliaje kisikisi? Sio tuna sauti ndani ya kusikia. Good boy. Okay. Go take a seat. We are going in a few. Yeah, she's very pretty. Ivy ni mrembo. So guys, this is what happened. Acha napatie highlights. Kwa wenye wako wanajua. Mnajua Collo ni nani first? Mnajua Collo ama nionyeshe picha ya Collo? Niko na the whole day here today. Niko na the whole day here. Mnataka kuona Collo pia? Akamwambia left wewe koma usi nini, usi degrade somebody. What is it? You don't want it? Okay. This side is in front, my man. Come on. Like that. Yeah, it's good now. Okay, hapana, kwani mjui Collo? Nani ajui Collo? Collo bihu. Amjui Collo? Ako state gani? No, Ivy sijui ako state gani. Wewe Ben, Ben, yeah, Ben. Ben, I see you. Ben nakuona kwa 18. Ben unataka kwenda ku nini? Ben unataka kwenda ku nini Ben? So, okay. Acha niwapatie story. Ben anani distract. So guys, this is what happened. Hey babe, mambo. So guys, muni gift bana. Hebu mtume boosting glove. Mimi hata nakaa hapa nikiwapigia story ya muni gift. Nataka coins, naenda kwa machi ya mtu na si recharge na pesa yangu. Kwanza nangoja machi ishe ni snipe huko na nini. Wacha nike live goal 20 money guns hizo mkituma mpo sawa. Haya. Mtume money gun, mtume money gun. Kila mtu akomboka hii TikTok, siwezi wapatia chai na story za bure na mtoi kitu. Haya, tumeni money gun. Money gun ya kwanza nianze story nikichapa short. Nilisha realize kupatia story za ovyo ovyo bure haileti shida. Pesa wendo pana tumia mimi roses olundu guo. We Chichi, Kola jadai, stop your nonsense with your stupid shenanigans. Amedai umemua. Okay, wacha niwapatie story. Upe pesa wendo. Unaona huyo pesa ndio anatuma roses kama bloody fool, enda kwa wall yake. So guys, Collo lives in Kenya. Ivy anaishi US. Alikuwa, no, alikuwa is a past tense. She still lives in the US. So Collo na Ivy walikuwa na affair, a long distance relationship. I'm sure walinyonga nyonga mara kadhaa. After kunyonga mara kadhaa, Ivy akaona hawezi vumilia, kinembe iliwaka moto. Ivy akafanya nini? Akachukua ndege akaenda Kenya. Mnanisikia? Ivy alipofika Kenya walikuwa na Collo kwa kamera guys. We tuliwa watch different occasions, so many times different occasions wakiwa pamoja. Unasikia? Wakituangana, wakitudanganya ati walijuana kitambo. Hakuna kitambo walijuana, walijuliana hapo kwa mtandao. Unasikiza? But Collo is my G. Collo is my guy. I like Collo because he's a very Mrs. Son of the Fate. You're pissing me off with your roses. Mimi sijakufa. Nitumie handout moja na hizo roses zako ziishe at once. So, this is what happened guys. Are you guys listening? Ochot. Ochot wewe nakuona hapa ninafaa kuwekwa kwa match. Na umevaa baji ya match. Enda utume lion huko. Toka hapa Ochot. Katumia Rua lion. So guys, this is what happened. Ivy na Collo, I think in my observation, I think hawakubound.
Unaona? To Collo's explanation, Collo nilipomwongelesha Collo akaniambia, I think Collo hakubambika na yeye, as much as we say another man's food is another man's sangoa poison. Ni kama Collo hakumlike. You get the point? So Ivy was not somehow able to deal with the disappointment. Mnanisikiza? After kukulana kukakuwa na drama katikati yao. Oh, mara Collo akaanza kusema Ivy apake mkorogo vizuri. Oh, mara Ivy akasema sijui Collo alifanya nini, like Ivy alidanganya kwanza. And that's normal. Yeah, it's normal. Which mimi I don't even dispute that, guys. Those are normal things. You might meet somebody in the internet, but you meet them in real person, you don't like them. I just get off the phone with that somebody, a friend of mine, tulikuwa tuna have that conversation. I think akupenda. Ivy alifika. Oh, Ivy alifika na watoto wawili. Mimi nawacha nikwambie kwanza kitu moja. Hiyo nyashi yote hata angekuwa na watoto wa 10, I swear, I would have looked at the side. Hiyo nyashi yote hata kama angekuwa na watoto wa 10, singe mind. Mimi ningeenda tu niswage yangu, nichukue tu share yangu, niswage, niswage, niswage hiyo kitu. I don't care about the kids. Kwani kids wana baba watawashughulikia? Na kwanza ametoka US. So let's focus guys, focus. Hebu mtap tap screen. Kwanza mimi wenye watoto ndio hao wenye wako na watoto ndio mimi napenda. Nataka hao wenye wako na nini? Wenye kichwa ya mtoto imepita huko chini, hakuna kusumbuana kwa kitanda. Unasuka hiyo kitu, unasuka hiyo kitu, unasuka hiyo kitu. Hiyo kinyundo hiyo. Chwa kino kinyundo. Mit marach. Eh? Mit kodhiek. Iwacho ni mit kodhiek. Mit kodhiek. So guys, mnakuwa na ujinga, yaani mnapenda umbea. Unaona sasa mko hapa watu 800 mnataka kusikiza stori za wenyewe na zenyu. Kama kuna kitu na inaitwa kwa Kenya ni vitu mbili, ni umbea na new days. New days. New days ina unite wa Kenya. Okay, let me be serious now. Serious tutakuwa mbinguni bana. Never mind. Never mind, thank you. Kech to meet. Kongo kech to meet. Kongo kech tango. So guys, like I said, in my opinion, after kuongea na Collo, I think Collo hakupenda, hakulike Ivy. Vile nani amesema, vile Min H amesema. The problem is, guys, Ivy, Abdul, wacha kunitumia hizo mapilipili. Chukua hizo pilipili zako Abdul, uingize kwa matako zikuwashe. Ingize hizo pilipili zako kwa mkundu. Ivy, I think aku appreciate the fact that Collo did not like her. You understand? Guys, it's normal. I tell you guys all the time, when you invest in something, it does not mean that hiyo kitu itakufurahisha. Mimi, I likely thank God, but I likely thank God for one thing. All the people that nimeongea nao kwa mtandao, see you meet and we ended up having a different positive vibes. Somebody's like, no, I didn't know you're this tall. Sikujua unakaa hivi. They're positive minds. Kuna kuwaga na hizo positive minds when people meet you, yeah, when people meet me in real life. Unaelewa? So Ivy na Collo, I think there was a slight of misunderstanding based on the vibe. The vibe was not vibing. Moderators, if you can, block out wanatumia pilipili ziniwashe matako. So what happened is this, guys. Collo alikuja akaanza kusema, Collo was expressing himself. Alisema kazi ni kulewa. I think Ivy alikuwa amekuja, ukikuja Kenya umetoka majuu, mazee hizi stress za US ni mingi, hizi stress zinaweza kupatia pressure. So I think Ivy alikuja home na alikuja na do. So kazi alikuwa na, she was drinking a lot. So Collo alikuwa anasema Ivy akishakata maji kazi ni akishalewa Collo ni dinye, Collo ni dinye. I think unajua pombe kuja na nyege guys. Pombe zinabamba watu vi different. Unaelewa? Pombe zinashika watu vi different. So maybe Collo alikuwa amechoka na ile kudinyana ya all the time because maybe he's not drinking, because vile alikuwa ana explain. Collo alikuwa anasema hivi, Ivy akishalewa, unajua na ile accent yake ya Kijaluo. He's my G though. I'm not imitating him, I'm saying the truth. He has a nice Luo accent. Ivy akisha kunywa tu meme hivi, Collo ni dinye, Collo ni dinye, Collo ni dinye, Collo ni dinye. Lile kwa hiyo live nimeisha. Forgive me. Guys, hebu mtap tap screen. It was funny though. Mimi I'm just saying kenye ilikuwa inasemekana, si mimi nilisema.
So Collo not liking Ivy, I think it affect Ivy because Ivy haku expect the kind of disappointment she saw alipofika kwa ground, which is normal, guys. Hii ni kitu moja nitawaambia nyinyi watu 800 mko hapa. If you're dating somebody on the internet, seeing person physically, dealing with somebody's behavior on the internet are totally two different thing. Usiende na nini zako. Don't go with their mindset that vile umeniona vile nini nini itakuwa it can either be high or low. So weka expectations zako hapa katikati. Unasikia? Usiende with high expectations when you're meeting somebody in the internet, on the internet, around the internet. Usiweke expectations zako chini sana. Usiweke hapa katikati so that when you get disappointed, you don't get really disappointed. Or when he overqualifies or she overqualifies the standards of how you're viewing them, akwe ame overqualify ama aja disqualify sana kwa standards. You get the point? So I think, in my opinion, based on how I've talked to Collo, the standards did not match each other. Unaona? Being that Ivy ako US, alipofika Kenya Collo akaangalia, hey, na umse huyu dem anasema ako US. Mbona huyu dem sasa ako hivi? Unaelewa? You get it? If you don't get it, forget about it, my friend. If you don't get it, forget about it. Pombe nani nitakunywa na pesa ndakunywa hadi siku ya mwisho na hakuna kitu mtafanya. So this is what happened. Let me cut the bullshit. So what happened is, guys, Collo na Ivy, they kind of get it together, but haikukuwa sawa. So they parted ways. Kama Ivy bado wako Kenya. First of all, mtu wako hapa, mtu anajua Ivy. What Ivy did was wrong by lying. Unasikia? Ivy alidanganya amemnunulia iPhone, Collo confirm she did not buy the phone. Guys, stop lying about things. If you, I don't know, I don't know why you guys lie to seek attention or to be loved or to try impress other people. You cannot lie saying amefanyia na una evidence umefanya. So apparently vitu zenye Ivy alisema amefanyia Collo hazikuwa ukweli. Hakumbuyia iPhone. Unaona? Another thing that I would say, which is you all need to understand right fucking now. Guys, any money that you're giving in a relationship during that time that you're with somebody, awezi, you cannot, hata uende koti huwezi dai mtu. Am I hanging? Mtu ameandika hapo na hang. Moderators, block mtu ameandika na hang. Amechoka kusikia story. Hebu block uendesha kaola. Mnanisikiza guys? Wewe andika tena na hang nikublock. Nikutume Shakahola kwa shimo la nyoka. Anyway, we go on. So as I said, Ivy, I think because of frustration, wakaanza kukuwa na back. I tell you guys the truth every day, all the time. I wish mngekuwa mnasikiza hizi advice zangu than kunijudge. Ukisha meet mtu mkulane guys, kitu unaweza jifanyia kama hutaki relationship, cheza chini. Msikuje kuanikana sijui mara nani hakukuwa na perform vizuri kwa kitanda, sijui mara, just walking away softly without throwing words at each other can be the best thing that can happen, regardless of difference mmekuwa nayo hapa, because hapa there was a bitterness that was created in between them parting ways. Unasikiza? Collo akamcharaza kwa internet, akakataa kukuwa mature, it all escalated. We all fall short of glory sometimes. Okay? Nimesema wenye wamekulana M. Usiniambie hizi relationship za 2 days watu wajaonana, hizo si relationship. If kama hujakula mtu, hujamwaga kwa hiyo kitu yake, kama hujadinya mtu physically, hiyo haikuwa relationship. Relationship ni wewe kukutana na mtu na mtuangane. Hizo zingine ni story, those are just stories. Okay? Thank you, very important for trying to remind me, M. Try to remind me. Thank you, very important for trying to remind me. So Collo alicharaza Ivy because Ivy pia alikuwa anamcharaza. You know, as a man you have to defend yourself in one way or another. Lazima ujibu kama utajibiwa. I hate this part, but it's really annoying that you women mnatumiaga nguvu zenyu na polisi kwenda kushika kijana mwenye amefanya nini after umekosana na yeye for something that you both would have squared out. Collo might have been wrong to express himself vile alikuja akarant, but at the end of the day walishakulana na Ivy. Ivy alidanganya. Sasa Collo ameni text this morning.
Huyu nani amenitumia 1v1s? Ni kinembe, ngoja. Mtu ametumia hapa kitu v1s na namba hii namba sina. Somebody has sent me something v1s. Who is this? Ah. Sana anatumia kitu. Wewe mwenye ukwaka kwa ile hivyo anatumia picha yako sura mbaya bloody fool. Hiyo ni picha ya kutumia mtu V1, sio picha mbaya. Hata ina nini, hujaweka filter. So guys, asa nikiamka asubuhi hiyo ndio text ya Collo. Hiyo ya black ni ya Collo. Siwageuzie anything, mpige screenshot mkasome kwenyu. Mimi I'm just napeana juju nikienda. Collo aliniandikia, "Hey sir, I have been arrested and she's claiming a refund of all the money she used. I think I mean he meant to me. He used to me. She brought 7 police officers to my place. She says she want her money. Very unfortunate." Okay? So mimi nikamjibu, with my arrogance, how much is she talking about? Unajua, you know the money guy, the money man, yeah? The money man ashajibu hapo, how much is she talking about? She's not sure about the amount, around 150K. Na mimi nikamuuliza, what does she want for me to remain in cell? So Ivy, kama uko kwa hii live peacefully, mimi kama Big Daddy aka Big Papa, mimi kama kiongozi wa watu wa ngono, Ivy, I beg you in the name of the Lord, wacha kuhangaisha kijana wa watu. Ivy, the money you give somebody during a relationship, it's not considered as a debt, and no law can punish somebody or rather ask somebody to pay pesa umepeana katikati ya relationship, kama haikukuwa ni pesa ya deni, kama si biashara ulimfungulia, pesa yenye ulipatia mtu. Guys, the money that you're giving somebody during a relationship are not money that can be refunded. It doesn't matter how much it is, so long as it was money that was given during intercourse. Ivy, if you're in this live, hour to 700, please ambieni Ivy awachane na Collo. That is not right. You cannot demand something that you give somebody unless unataka pia yafanye nini, atake umrudishie utamu zenye alikupea. Pia yeye alikutomba, wewe pia mrudishie mara zenye aliingia kwa hiyo shimo yako. That is not really nice, Ivy, of you, if you're there listening. It's not really nice for you to punish a man. Collo ali swallow pride yake, he apologized, he said sorry, akakuja publicly, vile alikutukana publicly, akukupigia simu akakuapologizia. You calling cops on his house, that was uncalled for, and I don't think it's necessary. Please, Ivy, if you're there listening, let that young man be free. And women that lives in abroad, let this be a lesson to you guys. Whenever you are dealing with somebody that you have not seen, especially over there, if you're sending the money, don't get things in your heart. Mwache kuchukua vitu personal mkirejectiwa, guys. When you're supporting somebody out of a sexual relationship, ukienda ukutane na yeye upate akupendi vile ulikuwa unafikiria ama umpendi vile ulikuwa unafikiria, there's a chance that the chemistry might not be chemistrying as you assumed it should. Let this man be in peace. Ivy, wacha kuhangaisha umama. Wamama wa US, wamama wa majuu, hizi pesa zenye zinawawasha, please tumeni kwa orphanage. Mwache kubuild relationships and then mnaanza kufrustrate watu because your expectations have not been met. Ivy, if you're listening, kwa watu 600, share your life na yeye. Ivy, toa Collo cell. Set that man free. Collo is a young man, is very dedicated to what he's doing, and I think he's just trying to survive. Let him out. Mkikulana, wewe pia ulienjoy. And I don't think kuna deni unamdai. First of all, you lied au kumnunulia iPhone. Alisema mnunulia iPhone kama hii. Hakununuliwa iPhone. Collo alisema kuna Samsung kama hii yenye natumia S23 Ultra. So Ivy did not buy Collo any phone. So Ivy, please wacha kijana wenyewe. Min B, hebu panda hapa request. Wewe ndio mlikuwa kwa frontline ya kumake peace juu ya hii story. That is so wrong. Guys, as we are talking, I think Collo ako kwa cell. I've been calling him, I've been calling him, he's not reachable. And ako online. So I think ameshikwa. Kuna mtu ako na nini? Kuna mtu ako na namba Safaricom, nimsomee namba nini? Ampigie. Can somebody wants to try and call him, because me says he make international calls. I don't want to call directly.
Hapana, tuchangi. Hajasema anataka pesa. We are not, guys, mimi hata siwezi changa pesa yenye mtu alinini. Sina kutumia hiyo namba, sitaki kuisoma hapa. Thank God you're here. Let me send you the number, see. I'm sending it to your inbox. Sina kutumia hiyo namba. Guys, we need to stop those kind of things, please, for the sake of peace of mind. Hakuna vile kijana amekupenda, mmependana naye and then mshakulana, mnakuja kuchafuana jina kwa mtandao, alafu sasa mnataka pesa zirudishwe. Collo ako cell as we are talking. So can you, Ivy, please? Mtu akona namba ya Ivy ampigie, amwambie this is not right. Collo alikuja publicly and he apologized for trashing her. They both guys, some you know, we all do this to each other. Mkikosana watu wanatrashiana hapa na pale. Basi sasa uchukue serikali kwa mkono. Cindy amefanya nini? It's 50-50. Arudishe na yeye apate pesa. Nani? Kanaisi. Nimekutumia namba Karo, hebu confirm kama hiyo namba ina ring. Uconfirm ako cell gani. So as we are talking, Collo ameshikwa and I'm hoping somebody will be able to reach out to him wenye wako Kenya apate usaidizi cause Ivy amemweka ndani. Anataka 100 and how much was it? 150K. Hii 150K, guys, haikupeanwa once. Ilikuwa inapeanwa in bits. Ako Kayole. Jackie, umeconfirm? Unajua Jackie ni mtu najua. Jackie, have you confirmed ako Kayole? Are you sure? Ati 250. Mimi aliniandikia hapa ameniandikia hapa 150,000. Watu wako huko already. Oh, hebu mlete news wenye wako huko. Ashiki. Yaani kama ako, wanasema ako Kayole. Cindy ako huko. Oh, Cindy ako huko. Ati 20 270,000. Are you guys fucking serious? 270,000 ya nini? Alipewa cash ama ni pesa ya mapenzi zile za hapa na pale? Wewe. Imefika 150, 250. Hata Evans na Cindy na Nyakwaro wako hapo. Oh, wako huko. Nilikuwa nangoja huyu Min B. Min B. Nyinyi ndio mliambia Collo aombe msamaha. Mnaona what is happening after kuomba msamaha? Unawekwa jela ati ulipe pesa. Amekosa sasa excuse, sasa ni kuweka mtu jela. Guys, that is not right. It's not really right. And I tell you guys all the time, especially wamama wa majuu. Wamama wa juu, wachaneni na mapenzi ya mwezi ingililia. Umesikiza? Mapenzi ikiwashinda, just let people be in peace. Don't do this nonsense of kushika mtu. Hiyo ni I feel like ni dhuluma. Just because you have some money, you want to punish somebody that was in love with you. Udem chali amelala naye maze, amekudinya vizuri. Probably ni vile hakubambika tu na wewe. It's okay. Walk in peace. Si ati umemnunulia shamba na gari na nini. These are just zile unatumaga 20K, 50K, 100K. Pesa, hata pesa unatumia mtu hivyo sidhani kama, like very few people can develop themselves with such kind of hiyo pesa umetumwa. Wamama wa majuu ni wazimu. Tukaanza na huyu M. Huyu ni wazimu mkubwa, mafietu kadhaa hapa. Ati kama kuna mtu hapo yuko kwa lodging, usitoe nguo kwanza. M-Pesa iko down. Wewe kwani unalipa nini na M-Pesa? Ha? Unalipa Kinesh na M-Pesa? Are you paying Kinesh with M-Pesa? Watu mko na wazimu. Hebu. Kwani alikuwa ameenda kulipa Kinesh na M-Pesa? So mimi guys, my cry is just Ivy, nini, Ivy, find it in your place, and I would say for the sake of love, for the love of God, pesa utapata, pesa, money comes and goes. Kama ni, just let it slide na forgive him. Hiyo pesa kama ni pesa ulikuwa unatuma nusu nusu, it cannot be accounted for at this point, because I'm sure hukumpatia 250K at once. Just let it go. Na mama wa majuu, ma sponsors wa mama wanapatiaga vijana pesa. Ukipatia kijana wenyewe pesa usikuje kumwangamiza baadaye. Some of these men, they work and they help themselves with the money that you're giving them, so they cannot be able to give you back. Okay? Wamama wa US. Sasa.
Collo atatoa 250,000 wapi sahi surely ya kurudishia huyo mama? Stori za mapenzi zinanikasirisha vibaya sana. Vibaya sana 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 sana. Sponsors ni masponsors wako sure, ni masponsors pesa zao hazijatosha mfuko vizuri na wanataka kupatia watu stress. They are not sponsors enough to sponsor people, but they come and act like they have it all. Ngoja tafute Cindy. Cindy ananipatia directions. Sina namba ya Nyakwaro, niko namba ya Cindy. Nilisave ile namba yake kweli. Huyu pia alinikasirishaga nika ongea mbaya hata mwingine hapa karibu nifute hiyo namba yake. Cindy baby. Cindy baby. Ngoja nipige Cindy baby. Cindy baby.
Big Daddy.
Cindy baby.
Nyakwaro maki, Collo maki, wan pol.
To koro nyakwaro mako nyakwaro osetimo ang'o kendo? Donge apani kole mano omaki.
Nyakwaro biro donjo live e police station record police osoe ndani. Iwinja?
Awinji. To koro Collo to itimo nang'o?
Koro pesa wendo record video go, koro video go emonego gol.
Nyako no dwaro nang'o? Ivy dwa nade?
Okay, ineno?
Ah.
Big Daddy, yani an Luo Princess. Awacho ni yande. Ivy nogolo 40,000 ne polise gi.
Aha.
Mondo eka mak Collo. Koro Ivy owach ni pesa ma Collo osechamo mar Ivy en siling 273,000, 273,000. To ni pesa no ni nyalo sol mondo yudi.
Tapenji, bedane mos, apenji, en pesa mocham ni orega mos mos koso noore dichiel?
To Ivy owacho ni yande Ni ore mos mos.
To koro pesa mioro mos mos surely dangi ichiw accountability mano Collo ko yie nyal dwa dhi kode e court mano kata pesa mo odhi golo kune to nose no ore dichiel.
Kitimo kia 6 70.
Guys, maneno imechemka. Mnasikia Nyakwara alipeleka kimbelembele huko akaenda live. I'm sorry but it's funny the way they're narrating it. Nyakwara alienda kwa seli hivi. Nasikia. Yo, Nyakwara pia amerushwa ndani. Hebu mtafute. Alienda kusaidia Collo. Hold on, hold on, hold on. The call is coming in. Who's calling? Mambo ni mengi guys. Mambo ni mengi. Somebody's calling me from Kenya. Nee, mimi kuna pesa na call direct. So guys, mmesikiza nyinyi wenyewe vile nimesema, si stories za jaba nilikuja nazo hapa. Apparently, Ivy amelipa makarao 40K. Ivy amelipa makarao 40,000 washike Collo. As we are talking, Collo ako ndani, Ivy anadai 250,000 yenye alikuwa anatuma pole pole. As I was saying it, this money was not sent all at once. Ilikuwa inatumwa in pieces. Alikuwa anatuma maybe 10, 20, 50. Guys, sasa surely ukinitumia pesa hivyo, hiyo pesa nitatoa wapi nikulipe? Na niko Kenya, nilikuwa na, I was using it. Nilipe nyumba hapa, nilipe kitu pale, niende nifurahishe mabeshi leo pale. Nipeleke mabeshi zangu out. Demu wangu amenitumia kakitu, twendeni tukakate maji. Nani ako na namba ya Ivy? Let me talk to Ivy. Now I want to be a reasonable man that I am always that one. Can somebody, anybody there, mko na namba ya Ivy? If I get Ivy's number, I'll sort this problem out. No, si mchango. Hakuna hiyo pesa guys, pesa ya mapenzi huwezi lipa. You cannot do that. You do not do that. Pesa ya mapenzi hailipwagi. Pesa ya I swear hata wakienda kotini, sijui koti za Kenya zinaendelea aje, but hapa here in the US such cases, in fact that money cannot be refundable anywhere in any court. Hello?
Hello.
Luo princess, eh?
Yeah, princess.
Huku nje. Luo princess, Luo princess.
Awinjo, awinjo. Ang'o mosekethore?
Gima timore bang' ka nani kaka awacho ni cha simb Cindy en odonjo live nani Ivy dwaro, Ivy owacho ni kata ogol 273,000 no to odhi charge Collo gi defamation and cyberbullying.
But Collo, dong nyocha Collo apologize publicly the same way mane embe no ketho nying Collo publicly.
Yes, but Ivy ok odwaro winjo nikech an be nan kaendi sa adi, sa 9 kaka Collo nogochona mabiro ka. Ting'e ni an bende osoya iye koyud ni nagochonuga nikech namanyo ga joma nya gochonegi mondo gigol siling 100,000 no migi to maka koko weya sani.
O imbe noso iye.
An be nosoya iye koko gola sani piyo piyo nyakwar bochako so iye ni ogo video.
Koro un umbe chulo pesa koso gito giweyo aweya nono?
Anto giweya nono luwore gi job be nok an kata no giweya ga bet abeta kamoro kanyo nikech kuma tiye ok ginyal tweya e iye ndani ndani hivo.
To koro Collo gitimo na Collo gi
Atiyo barak ma nini ma GSU mamalo. Ah?
Ivy gitiekre nade gi Collo? Giwinjre gitimo nang'o?
Ivy ok dwa winjowa, Ivy obiro gi lawyers, Ivy obiro gi lawyers adek ma joluo gi Prado gi yani ne en gima lich. Ka koro Collo dhi omo to gi polisi abich yawa.
Oh, okawo ot gi polise abich.
Eh, kendo dhoodno olor ni ati gik moro amora manie od Collins ikawo yawa.
To koro iloro ni kwani gik manokawo ot Ivy nonyiewo gigo te. Dong' apani Collo ne nigi ngima ka Ivy ne pok obiro.
Ati gik monyiew manyien go te nikech adier gi nyien ni ati Collo ema ni Ivy ema nooro pesa onyiew nikech obiro nyaka gi gine gicha iluongo nang'o statement mar M-Pesa en 273,000.
To dong' mano nyaka mago manooro te all together.
All the amount that was sent was to 273,000. That's the amount that was sent by Ivy, according to the M-Pesa statement.
That is serious. I know, you know when you send money to the nini to Africa, that statement stays there for a while. To koro, what is the agreement actually?
Yes.
What does she want in real sense? Odwaro ang'o?
I talked to Ivy. Eh? Atemo wuoyo gi Ivy ok dwa winja nikech anyise ni 273 no nikech an sama ni Collo, so, Collo sama omaki an ema okwongo gochona mane machopo ka ng'ama
An oro na message, an ng'ina chiew ni cause na gine na nindo na mer ma nindo molewo. Koro ka chiew tayudo koro na message ni
Koro ing'e ni kogochona tabiro e cell nikech ong'eyo ni samoro nanya yudo pesa no, so I had 100,000. Kabiro ang'iso nyaka jogo ni kare mondo gikaw 100,000 mondo modong' ndiki to nani nyako nothiano na niya
Ivy othiano ni.
Ivy othiano ni even if you give out that 273,000, remember there's defamation nini case and gimachielo ni cyber crime case. Koro anyise ni what then do you want? Ema kadonjo ni ito chako maka an bende. To anti ing'e ni ok agolo pesa nikech nitie kaka anto bet ber ber.
To okoro kaka bet ber ber no kimany jogo kony Collo ya nikech ing'e ni in real sense Collo nokwa ng'uono ma
From GSU, an ing'e ni goch from jeshi from GSU, yes. Koro nok gitwe ne giketa keta oko kanyo mondo ne gidwa nabudhi abudho nyaka sani asetemo wuoyo ne Collo. To shida niya kata lawyers ma an go ok otegno kata ne lawyers kaka ma en go unless we look for a strong lawyer, and the problem now that is coming in is that there is
But see, apenji nani Luo princess. See, lawyer comes in when somebody has been taken to court, not at the police station. See, lawyers only appears at
No, the lawyers came today because I heard that I'm coming and I have my own lawyer. Donge iparo ni pesa wendo no record ambe ni kia ni nanindo gi Collo kia obedo nade nade. Koro sama ni Collins ogochona, Ivy nong'e ni an gi lawyer, biro gi lawyer, to anto ok abiro gi lawyer, biro gi lweta nono. Koro en biro gi lawyers ge. Knowing that I was also coming with my own lawyers and yet I was just
Oh, koro no biro prepared for legal battle.
Yes, because she thought that I'm also coming with nikech an ing'e ni an jirand Collins. You know? But it's not that way. I told this lady that I'm willing to give out that 100,000 right now. Nikech koro wandikre gi Collins piny kaka obochula.
Kako Bochuli, yeah, that was a good.
Owacho ni even if you give me that 270,000, remember there's defamation and cybercrime, so I can't let it go. Nikech odwa ni Collins osuffer. So the only thing that you can do for us, Big Daddy, now, because they don't have that evidence, on nyaku yani pesa wendo ogol evidence te manyiso kaka ni gimoro amora miluongo Collins moseketo ogol oko.
Oh, nani beno embe no yanyo Collins. Nani Ivy be ni yenyo.
Ivy onge kama oyanye Collins, Ivy otiyo gi joma gi kaka pesa wendo no yanyo kaka kumshtaki kuharibu jina yake, yani kumpost kaka no post acha koro ni mano koro ketho nying Collins.
No.
Koro
Kore ma polise gi onge any evidence nikech nyaka chak bet kanyo. The only thing mong'is ng'at manogocho cha ni remember kijana wa huyu msichana Maen Collins hata wana evidence, badala watumie akili wa delete hizo vitu, wamekaa hapa wanatuangalia. Ting'eni gigo pesa wende mano record ok kata an kata ng'ama ng'eyo madagoch ne an. Koro the only thing is just Pesa Wendo to delete anything that calls Collo recently. Kama oting'o Collo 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 go ma recently ogol oko.
Okay. Pesa Wendo ng'ama nigi namba ne?
Maka wakos evidence nikech ok inyal trace gimoseket e TikTok mobedo wrapped.
Uko sure ni hivi pok owuoyo gi ng'ane gi Pesa Wendo? Pesa Wendo be ng'e ni en ga ginene.
Osewuoyo kode kendo osechule kendo mara to osewuoyo kode kendo osechule, but now for us to help Collins kik dhi e court nikech ondikne makosa adek. At least that is the only way I can even come in. Sasa niseme he is my brother, I'm a rugby player, I'm an international player. How can I go and play for Kenya yet my brother is in cell? At least that way I can talk, but I can't talk when the evidence is there. Geni gige dhi nyenye screen to onge gima nya wacho from past that.
Koro wacho ni wamany Pesa Wendo.
Kon Pesa Wendo kuongo gola gola evidence go te mondi. Mondo
To kosechule, kiwacho ni osechule, Pesa Wendo be wiye rach, Pesa Wendo ang' ne yie golo gigo. Pesa Wendo ing'e kaka jalieth ga, chalo dhako man gi ich.
Koro wuo awuoya kode ka ang' noyie. Mano koro en koro kwayo niya wuo awuoya kode. Emomiyo akwa kata na an kata namba an kata idhi e page mara sina watu wengi Igbo Princess tu. Ni vile tu like I don't know. Konya konya nikech onge gima nya timo sani.
To apenji niya.
Ka 100,000 wachiw sani.
Apenji niya, ok wanyal wuoyo gi Ivy. Ing'e nitie seche moko ma idok ne ng'ato piny mondo mi
Ivy ne nigi kiburi lakini mano answer number 2.
Nosechamo gine, nosechamo thing. Ing'e na Ivy chamo ga thing. Koro nosechamo thing seche moko koro wiye tek.
Ne en sober, ne en sober. Obiro ka en sober. Koro labda koro wawuoru gi Ivy. Nikech Ivy ema nong'iso Colin ni labda Pesa Wendo record gigo. Koro wuouru gi Ivy konyalo yie. Mana kodhi yie. To dog piny to kiny obi e police station ka mondo weche odhi maber. An awuon abo gochoni kata ibo gocho ne joma bobedo ka nikech police station ka be jo TikTok gi ka ng'eny giketho wach dakika ma gibiro go ni nyakwar osemayo.
Yeah, Aluoch wacho ni wawuo gi Ivy. Wuoyo gi Ivy can bring the even in Kenya mostly it's just kiwuoyo gi ng'at mikoso neno it's easier mondo solve case than dealing with the law. Mano bochami pesa mag gi wich bar manono.
Sawa, wuoyane uru gi Ivy nikech kata an awuon adwa gocho ne Ivy sani. An gi namba ne ma Kenya.
Ora namba ne no.
Adwa na ulo.
Ora ne namba ne kaka an kaka prime minister temo wuoyo kode ok onyal winja then wamanya ne ng'ama chielo manyalo temo wuoyo kode.
We aorni e WhatsApp sani sani ng'ada ng'ada orni.
Aya. Guys, sasa mmesikia hiyo story. Wenye wasikii Kijaluo utaniambia wewe ni mwaka how old are you that you're not understanding Luo English. That is your problem. If you're not understanding Luo, wewe katafute translator. Anyway, Nyakwara alienda huko na kamera. Mnajua nyinyi ma content creators mnatembea na kamera kila mahali. Eh? Na mnasikia Nyakwara amerushwa ndani pia na kamera yake. Umeenda police station na Oppo. Ukienda police station kurecord maofisa, tembea na simu kubwa kubwa kama iPhone. Unajua ukitembea na iPhone unakaa mtu prominent mwenye anajielewa. Ukienda kurecord sasa ofisa na Oppo ya surely. Wewe sasa uko na Oppo hapo una record ofisa. Watajua wewe ni mwizi. Eh? Hapo wewe ni mwizi, wana kutam kama Guys, I'm not laughing sarcastically. I'm just being funny. Msinitolee mashira zenyu sawa. Una imagine Nyakwara na hiyo sauti yake? Mimi sijafanya, mimi nilikuwa na Afuane ameshazika yeye. Kisaenda. Na vile mapolisi wa Kenya waharass mtu mazee. Yo, hebu nimezima namba hivi guys. Hii drama ni drama kweli. Wacha tusikie. But anyway, I'm being serious now. I think in this case, hello? Hello?
Hello.
Hey, who's this?
I'm Zoe.
Hold on, Zoe. I'm in the middle of something. Hold on.
Okay.
Yeah, I'm Zoe. Sani in sani koro ani chuny wach koka ni I'm Zoe. I'm Zoe marango mera. Kwani chuny wach wacho chieka in koka ni I'm Zoe. I'm Zoe where? Choke choke nyathini. Ma nyathi ng'a yawa. Segi be ibiro ni I'm Zoe. Who cares, Zoe? Wewe tuko hapa in the middle of this is the battle of titans. Kwa kibiro kani I'm Zoe, I'm Zoe.
I'm which Zoe Kenya? Hmm? Zoe for who?
So thank you so much guys for viewing this video. Thank you for watching to the end. Make sure you like, share, comment, subscribe, and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Thank you so much, and I'm going to see you on my next video. Goodbye.